Mke wangu, kitu gani kilichokutoa chumbani kwako mpaka ukaja kutumia choo cha huko? Ina maana vyovyote unaamua kuvitumia wewe, si ndio?
Lakini mume wangu, mara ngapi nimekuambia kwamba kile choo kimejaa? Ulikirekebisha?
Inaona mimi, unaniona mimi ni mpumbavu. Mimi mbona nilikitumia jana kile na kipo sawa kabisa.
Lakini mimi hapa ni kwangu jamani. Inakuwaje mtu anipangie? Mimi hapa ni kwangu, nina uwezo wa kutumia popote ninapopataka. Na choo chochote kile ambacho mimi nakitaka.
Wewe una jambo unatafuta kunitafuta. Na mimi sitaki tugombane, nakwambia mke wangu. Tutagombana kweli? Mambo ya kunigombanisha na swaiba wangu mimi sitaki. Tutapoteana.
Hivi mume wangu unajielewa unachokiongea kweli? Shida nayo kikaragosi wako huyu. Ameingia kwenye miji ya watu bila taarifa yoyote. Eh? Mimi hapa ni kwangu, nina uwezo kujitawala popote pale. Sio kama unanielewa. Yeye inakuwaje atoke au kaingia kwenye nyumba ya mtu bila ruksa? Eh?
Huyu kibaraka wangu. Nakuuliza huyu kibaraka wangu. Unapenda kunizuia, si ndio? Toka lini huyu mimi nikamtumia? Inaonekana mimi naona kama bwege. Mimi sio bwege. Alafu wewe huwezi kunigombanisha rafiki yangu hata siku moja.
Shemeji, mimi naomba unisamehe tu. Mimi sikutaraji kwamba muda ule angekuwa chooni kwa sababu nilikuwa nimebanwa. Sasa jambo langu mimi lisiofanye nyinyi wawili mkagombana. Hili ni swala la kupita tu. Tunaweza tukaliongea likaisha. Nisamehe sana shemeji yangu.
Wewe unaamua kuniharibia siku mimi. Mimi natoka kazini narudi hapa ni jambo la kunini? Ananiambia mimi kibaraka wangu. Kwa hiyo mimi namtuma katika mambo yangu, si ndio? Umemwona anavyonizala wanaondoka? Umemwona? Nitakupasua wewe. Bwana Mateo, nataka nikutume uende katika ile nyumba ya mzee Mbonde ukaikague ile na shida ninunue. Kwa hiyo iangalie vizuri, kama itatufaa tulipe.
Ile mbona inafaa? Si ile ya hivi bondeni? Ile inafaa, alafu mazingira pale kama ndio utaikarabati inakuwa ni nzuri sana katika masuala ya kupangisha. Yaani pale 50,000 50,000 huzikosi kabisa. Si unaelewa?
Sawa. Na pia yale masuala ya shemeji yako, hebu jaribu kuflash yale mambo. Ona ni mambo madogo madogo tu, binadamu yote anaweza yakamtokea katika mambo ya kifamilia. Mimi nafahamu kama mke wangu ni jeuri, sio yeye wa kukashifu wewe au wewe wa kukunyanyasa. Pale wewe ni nyumbani kwako, unatakiwa chochote unachotaka ule, ujitawale kama nyumba yako, kwa sababu ni rafiki yangu mimi. Tukitaka tuwafuatilie sana wanawake watatugombanisha. Si unanielewa ndugu yangu eh?
Nakuelewa.
Kwa hiyo haina haja mimi na wewe tugombane kwa sababu ya wanawake.
Mimi nishukuru kwanza, sikutegemea kama ungeweza kuwa upande wangu, kwa sababu asilimia kubwa sisi vijana ambao hatujaoa, ikitokea situation kama ile pale kueleweka inakuwaga ni vigumu, kwa sababu tushazoeleka kwamba vijana sisi ni wahuni. Sasa mimi nikushukuru, alafu pia naomba uniombee msamaha sana kwa shemeji kuhusiana na tukio ambalo limetokea.
Hakuna cha kuomba msamaha, kwa sababu yule mke wangu mimi namuomba msamaha wa nini? Yule haina haja kumuomba msamaha. Tena nikuhakikishe mimi nitamkomesha. Tena nitamkomesha kweli kweli, ili ukija pale ndani, yaani ukitaka chai unywe, ukitaka chakula ule, tena kwa kuheshimu, lazima kuheshimu. Je, kama hivyo unanifanyia kazi zangu, tunaenda tunanunua nyumba, mimi nikifa Yesu ndo mlisiji, wewe unapata nini?
Hakuna kitu ambacho napata.
Hey, lazima ule vizuri, ule unywe, kama kuna 20,000 30 akupe, ndio maisha yanavyotakiwa. Leo jambo dogo limtoke povu, aonekane yeye ndo shababi, anakuona wewe kikaragosi, anakuona wapi? Lakini ule mdomo wake ule utamponza.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Watu wabaya sana wanawake nakwambia.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nashukuru.
Mimi nashukuru bwana, wewe uende, acha mimi nirudi nyumbani.
Sawa.
Tupo pamoja bwana.
Haina shida.
Haya sasa.
Mume wangu, mbona unaondoka hata uniagi?
Kwani wewe ni mtoto mdogo? Alafu unapoenda wewe unapafahamu. Kuna sababu gani tena ya kukuaga?
Basi sawa, nimeandaa chakula hapa, at least hata uje kula.
Hapana. Nitakula hata hotelini.
Mume wangu, hivi unaelewa unachokizungumza kweli wewe?
Ah. African Queen. Naona umejiachia mwenyewe. Kumbe nimekuja muda mwafaka. Hatari. Nice.
Hivi wewe kikaragosi, unajisikiaje kula chakula ambacho hujaandaliwa wewe? Andaliwa mwanamume mwenzio.
Najisikia vizuri haswa pale ambapo ninapokula chakula ambacho kaandaa mwanamke mzuri kama wewe. Hivi unajua wewe ni mzuri sana. Mwenyezi Mungu amekuumba vizuri, haswa hilo jicho lako ukiniangalia. Sometimes nafikiri ingekuwa inawezekana tungefanya interchange. Alafu sio kila anayoandaliwa chakula basi hukila. Wengine hubakisha. Lakini ukinipa mimi chakula chako nakula chote. Alafu kitu ambacho hawakijui, wewe ni tembo. Tembo mwenye haiba ya twiga. Tulia basi. Nzi nimevutiwa na kidonda, unataka kuniacha swaleba. Nini sasa? Oh shit. Utaingia tu na kukunja.
Mama la mama. Umestuka?
Umeona kuchukia wewe?
Kumbe unanichukia? Sasa ya nini kunichukia mimi jamani, malkia wa kisiwa baridi? Alafu kitu ambacho nimegundua kwamba zimejaa, ziko nyingi. Yaani hizo ukinipa chance nikazimaliza, unakuwa mwepesi kama tishu. Unakuwa mweupe.
Basi kama ulikuwa unajua usingenisogelea. Yaani nakuchukia. Nakuchukia wewe.
Sasa baby, no, shemeji, ukisema unipendi mimi unakuwa unakosea. Kwa sababu utakuwa ndio binadamu wa kwanza kuichukia asali. Yaani binadamu wa kwanza kuchukia utamu. Okay. Bye. Bye kipenzi. Bye.
Mateo, niko tayari kufanya kila unachokitaka, lakini tafadhali usiharibu ndoa yangu.
Ha? Kwani mimi ni mharibifu wa ndoa yako? Mimi siwezi kuharibu ndoa yako. By the way, ukifanya kama vile umeniahidi, yani ukifanya kama vile ulivyoniahidi, siwezi kukusumbua tena.
Najaribu kukuamini Mateo, lakini tafadhali usije kuvunja ahadi yako. Nimekuruhusu.
Niambie.
Sikiliza, nitakuelezea.
Nitakupasua. Ongea. Lakini mnanisaliti.
Niambie, nitakupasua.
Subiri mume wangu, tulia.
Niambie.
Nakwambia ukweli wote, subiri. Subiri mume wangu.
Zungumza, nitakupasua nakwambia.
Sikiliza, nitakwambia kila kitu.
Zungumza.
Nakwambia, subiri sasa, tulia.
Wewe utaniambia ukweli gani wakati nimeona kwa macho yangu Maya? Yaani unanisaliti mimi?
Hapana.
Unatembea na kile kitoto kidogo kidogo, si ndio? Unakosa nini kwangu?
Hapana.
Nakuuliza unakosa nini kwangu?
Naomba nisikilize.
Ongea. Nini unakosa kwangu?
Nisikilize.
Ngoja nitakuonesha. Wewe niambie.
Nakwambia ukweli, subiri. Nakwambia nakuelezea.
Subiri. Unanisaliti? Umeamua kunisaliti? Sasa mimi leo nakuua.